Mtu anataka kumrudisha, anataka kumrudisha. Wewe kama mama, yani unahisi kitu gani hapo? Kuna nini hasa?
Hata mimi sijui kwa kweli, sielewi.
Sababu wengi wamekufa na mbona hawapati? Eh? Lakini kwa nini Kanumba? Wewe kama ulikaa ukajiuliza kwamba kwa nini hawa manabii wengi wamekuja kwa ajili ya Kanumba, kwamba kila mtu anakuambia Kanumba yupo, Kanumba yupo, Kanumba yupo. Kuna kitu chochote ambacho labda unaweza ukawa unakihisi labda kwa kitu fulani, labda kwa sababu fulani, eh? Sababu kama ni wasanii, wapo wasanii wengi wamekufa, mbona hawa watu hawawafati watu kama hao?
Ndio mimi sielewi ni kwa nini hilo swala. Namwambiaga Mungu, wewe ndio unajua, na nashukuru Mungu amenipa uvumilivu na ushujaa wa kuweza kuwajibu.
Eh? Na watu kama hao una kipi cha kuwaambia hawa ambao wanakuwa wanajiita manabii ambao wanaweza kumrudisha mtu na kila mtu aliyomng'ang'ania ni Kanumba, unawaambia nini kama mama, kama binadamu?
Na mimi nawaambia hivi, wampate Mungu wa kweli, wampate Mungu wa kweli. Hakuna aliyekufa akarudi, wote tunategemea siku ya mwisho ya Kiyama. Sasa leo utamrudishaje Kanumba? Wamekufa wangapi wenye wa maana kumzidi Kanumba? Na yeye huyu anayekujia amefiwa na baba, amefiwa na mama. Kwa nini asirudishe wazazi wake, amrudishe Kanumba? Kwa alimsaidia nini? Kwa faida gani? Kwa hiyo wale wote ni waongo, labda kwa vile Kanumba alikuwa na siwezi kuwalaumu wengine, walisema Freemason nini.
Na hilo neno la Freemason, japo kama mtu ameshakufa, lakini watu wanaendelea alikuwa Freemason yule, mama mtu ndio anajua siri, mama mtu ana hivi, ana hivi. Kitu kama hicho kwako wewe unakipokeaje na unajisikia?
Mwanzoni kilikuwa kinanikera kinaumia, lakini sasa hivi nishaona kawaida. Mimi yote nimemkabidhi Mungu, na mimi niko tayari kwa lolote wakisema, mradi sio kweli, namwambia Mungu kanene nao.
Turudi katika swala la filamu. Unajua kuna vitu ambavyo watu wengi wanakuwa wanatamani kuvisikia. Kwa hiyo vitu kama hivyo watu wanapenda kuvisikia sana sana sana, kwa sababu ni kweli watu wengi walijitokeza kwamba na uwezo wa kumrudisha Kanumba. Tunarudi katika tasnia ya filamu ambayo kwa sasa ndio unaifanya na watu wanakutambua kwa majina tofauti tofauti katika kazi hii ya tasnia. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tunakuona wapi katika tasnia hii ya filamu? Mashabiki wako watarajie vitu gani zaidi kutoka katika swala zima la filamu?
Mimi watarajie vitu vizuri, na naomba waendelee kunisapoti na kunipokea. Hivi hapa niko kwenye harakati kama nilivyowaambiaga kutengeneza documentary ya Kanumba.
Okay.
Nimeomba msaada kwenye makampuni, serikalini, lakini najua kila jambo lina wakati wake. Wakati utafika, documentary itafika.
Kwa hiyo ilikuwa bado haijaanza.
Kila kitu kiko tayari, ili ndo tuko kwenye process za kutengeneza. Kwa hiyo washabiki wangu wategemee vitu vizuri, na mimi mwenyewe Mungu akinijalia nitasimama mimi kama mimi.
Ukiwa wewe na watu wako ambao unawasimamia wewe na mnatoa kazi kupitia kampuni yako.
Na
Okay. Sawa, mimi nadhani nikutakie kila la heri. Vitu ambavyo unatarajia kuvifanya ni vizuri na ni vikubwa kama hiyo documentary, naamini watu wengi wangependa. Na labda kabla sijamaliza hapo kwenye hiyo documentary, labda kwa haraka haraka, kwa faida ya watazamaji ambao huenda labda kuna watu wengine wanasubiria au kuna makampuni hujayagusa, labda huenda wanataka wajue kwamba kwenye hiyo documentary kuna vitu gani ambavyo wanaweza kuviweka, huenda labda vikamvutia mtu mwingine kwamba sasa kwa nini basi mama asije kwangu na mimi nikatoa pesa project ikaendelea. Unatarajia kuweka vitu gani hasa katika hiyo documentary?
Natarajia kuweka historia ya Kanumba tangu mimba yake mpaka anajifungua, anakuwa mpaka anakufa. Najua kuna mambo mengi ambayo siwezi kuyazungumza hapa, watayaona kwenye documentary. Kwa hiyo naomba nikija kuomba msaada kwenu, naomba mnipokee.
Sawa. Sawa mama, mimi nikutakie kila la heri na nashukuru pia kwa muda wako ambao tumeweza kukaa hapa kuongea mawili matatu kuhusiana na tasnia na kuhusiana na mambo yako wewe binafsi ya kifamilia. Lakini nikutakie kila la heri. Karibu tena kwa siku nyingine.
Asante, kazi njema.
Asante. Na mpenzi mtazamaji, basi hii ni Ongea na Sauda, na kwa siku ya leo nilikuwa na Mama Kanumba. Mama Kanumba wengi mnamfahamu kuhusiana na kazi anazozifanya na vile vile kuwa mama wa mtu ambaye hakika alifanya makubwa sana katika tasnia hii ya uigizaji. Kwa hiyo bado kutokana yeye alifariki, lakini mama bado anaendeleza kipaji kile kile na jina lake bado haliwezi kupotea, kwa sababu bado mama anafanya kazi nzuri na jina la Mama Kanumba bado linaendelea kuwepo kwa siku zote mpaka mwisho wa maisha yake. Kwa siku ya leo basi Ongea na Sauda haina la ziada. Nikutakie utazamaji mzuri kabisa wa vipindi vingine hapa hapa Mavo TV Swahili. Nasema kwa heri kwa sasa.